Hi guys, I hope you had a lovely day. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Duncan amepigiwa simu na Val, anashika simu, anamuuliza, anamwambia, "Yes my sweetheart, niambie." Val anamwambia, anaanza kulia, babake anamuuliza, "Guy, ni nini msichana wangu? What happened?" Val anamwambia, "Mimi hii haiwezi elezeka kwa simu, ebu kuja home mbio." Babake anamwambia, "Hapana, niambie kwanza, at least nikuwe na clue before nifike kwa nyumba." Val anamwambia vile mamake alidecide kutestify against Neema and all that, hizo manini makesi za nini za custody ya Ian. Duncan anamwambia, eti what? Eti akafanya nini? Wacha nikuje hapo. Usijali, we niongoje tu hapo na uache kulia mama. Sawa. Tunapata Rachel wako na Amani pale na Mark. And then Amani anaanza kuuliza babake ako wapi Jojo, anaambiwa eti something some sort of ako nje, ati alienda kukatch samea na Neema pia hayuko. So Amani anawaondokea, yeye anaenda. Rachel anabaki pale na Mark. Rachel akienda kuondokea anafuatwa na Mark anamvuruta mkono anamwambia, "Rachel, wait. I want to say I'm really sorry because I didn't trust you." Rachel anamwambia, "It's okay, nishazoea." Mark anamwambia, "Hapana, usione hivyo. Rachel, I'm really sorry." Rachel anamwambia, "It's fine. I just want us to start afresh like everything." Mark anamwambia, "Okay, but I have something that I need to do." Na Mark anaondokea anaenda. Rachel anamuuliza, "Unaenda wapi Mark? In case niulizwe uko wapi." Mark akasema kuna kitu nahitaji kushughulikia. Sawa. Duncan ndio huyu ameshafika kwa ofisi ya Eddie. Ameanza kumkorofesha kumuuliza, ni nini unafanya na bibi yangu? Eddie anamuuliza, "Oh, hiyo story ya custody. Wewe nilikuapproach ukakataa. So I had to approach your wife na akakubali, so mimi ni nani? Si nikaenda nalo nalo." Duncan akamwambia, "Wewe ni shetani, wewe ni shida tupu," na anaondokea Eddie akiwa amekasirika na anabang mlango. Sharon ndio huyu, mi sijui kama ni check ameandikiwa ama ni nini, we don't even know if it's fake or something. Ameingia kitchen akisema, "I don't care wengine wanasema nini, I don't care." Val na yeye ndio huyu anaanza kusema, "Oh, I smell money, 100,000 na ni kitu sijaswetia." Val hajaongea, ako tu pale anamsikiza. Sharon mjinga akaanza kusema, "Unajua nini, hii kitu sitaki ionekane." Hapa ni penye alikuwa ananusa anasema, "Oh money, oh money, oh money, I missed you, oh money, I missed you." Hivyo ndivyo alikuwa anasema. So hapo ni ile time sasa alikuwa anazinusa nusa. Val bado anamwatch tu na hafanyi anything. Sharon anasema, na sasa juu hii kitu inaweza patikana, acha nijue mahali nitaificha hapa jikoni we. Val anaangalia very keenly mahali anaiweka ndio at least aweze kunini kukuja kuitoa baadaye. Sharon mjinga ndio huyo anaiekelea hapo juu kwa nini, kwa kitu ya unga or something, ni container fulani sikuelewa. Anaiweka ndio huyo. Na Val anatiptoe haraka haraka kwenda bedroom na anamwacha. Jaden na yeye ndio huyu amepigia Mark, anamuuliza, "Uncle Mark, sasa uko aje?" "Niko sawa. Uko wapi? Nilikuwa nataka tuonane." Mark akamwambia, "Hata mimi nilikuwa nataka tuonane na wewe, but at the moment niko busy. Wewe uko wapi?" "Mimi niko shule." "Sawa, fanya hivi, we enda home, but nikimalizana na shughuli niko nazo tutaonana." Sawa, na anaenda. Val na yeye ni nani? Hakuongojea mamake akae sana, akakuja mbio mbio kitchen, ndio huyo anasoma hiyo stuff, anaanza kusema oh, anashtuka, anaichukua, ana nini, anataka kwenda nayo. Hiyo time yenye tu anataka kwenda nayo, we Sharon mdomo yake ndio ilimuuza juu alianza kufanya eh, eh, eh. Val kumsikia akaificha huko ndani na huko ndani kwa nguo zake. Na ye Val akajifanya ni maji alikuwa amekujia, glass or something, ati akunywe maji. Sharon akampata, Val akamwambia, "Nilikuwa nakunywa maji but vile nimekuona pa appetite imeisha, psa, kiu imeisha." Anaiachanisha hapo anaenda. Tunapata Rachel ako kwa simu, Neema ako kwa simu, Ian ni kajuice anakunywa, Amani anakuja. Anakuja ameletea nani? Ameletea Ian nini? Amemletea some gift. Ian anaichukua anamuuliza, "Hii ni nini?" Amani anamwambia, "Just open it for yourself." Hey, kufungua anapata ni kamera, anafurahia, anaonyesha mamake. Mamake anamwambia, "But baba, kuna kitu hujafanya. Ukiletewa gift unafaa useme nini?"
Ian akasema, "Oh, asante, asante Uncle Amani." Amani anamwambia, "Don't worry, it's fine." Anamuuliza, "Do you want to go and see something?" Wanaenda na yeye nje na wanabeba kamera. Neema na yeye ndio huyu hapa anaongea na Rachel. Anaanza kumwambia Amani is really a nice boy. Na yeye Rachel bado ako na makasiriko, anaanza kusema, "Yeah, he really is. I mean, I raised him. I tried to raise him so well." Okay. And then tunatoka hapo tunaona nani Rachel wanaanza kuongea tu hapo na Neema stori za na nani za Mark nini hivyo, akimuuliza if she is still in love with Mark. Rachel akasema ati love haikuangi one sided. Na ikaisha hivyo, na akaambia Neema asiwahi ongea hiyo story tena. Tukatoka hapo tukaona Amani sasa wamerudi, akaanza kukuchia kumwambia ebu ukuwe steady, ufocus, upige picha moja safi sawa. Akapiga moja and then akamwambia haya, kuja unipige, kuja unipige tena. He, anaenda akipiga kila mtu and then na Ian anauliza mamake, "Mum, nikupige?" Neema anasema, "Yeah, sure," anampiga. And then kutoka hapo Ian anasimama tena anataka kupiga picha ingine, anaambia nani, anaambia mama ya Amani, "Mama Amani, enda ukaribie mam mpigwe picha na yeye sawa." Before afike hapo kuna vile wanaogopana. Amani anawaambia, "Really, hebu karibianeni, smailini." Ndio hao wamepigwa picha na wamesmile. Tunapata Eddie ako hapa na ule business partner wake, kuongelea, wanaongelea stori za biz. Huyu msee anamwambia ni sawa, tunaweza invest as long as haitakuwa na mikosi, as long as hutakuwa na mikosi iko tu sawa. Hey, Mark ndio huyo ameingia all of a sudden, anamwambia wewe, wewe mwanamke, mwanaume wewe, what kind of a person are you? What mother tries to separate their kid with their what father tries to separate their kid with their own mother? Are you even normal? Are you okay? What? Eddie na yeye ndio huyo anaanza kusema, "Mark, you must be sick. We unajua vizuri sana environment yenye iko huko kwako, so please before kuja hapa kuniguza, ebu kaa kwa lane yako." We? Tunapata kina Neema ni kukula sasa, wanakula wakisip sip juices hapo wakiongea ongea. Ian anaanza kuuliza, "By the way mom, kwani dad siku hizi hanipendi?" Neema anamuuliza, "Kukupenda kwa nini? Siku hizi hakujangi hata kunisalimia, kwani nini ilifanyika?" Neema anamwambia hapana baba, siku hizi si eti ni kukataa, ako busy sana na kazi na wakati anapiganga simu unakuanga already ushalala, so inakuanga ni hard sana kukuamsha. Oh, sawa. Tunatoka hapo tunaona ndio hawa bado wanaargue. Sasa huyu business partner ako tu pale anajifanya, anawaangalia tu anashangaa sasa hawa wanaendelea kuongea. Mark anaambia Eddie, "Listen and listen to me very well." Anaanza kumpoint, "Ukijaribu utoe Ian kwa Neema, walai nitakuua Eddie." He, Eddie na yeye anaanza kujaza baridi akisema ati you're threatening me. He, Eddie na yeye anaanza kujaza baridi akisema ati you're threatening me, you're threatening me. Mark anaanza kumshika, ni vile siku capture hiyo picha, anamrusha kwa ukuta, anamnyonga, si eti hata anataka, anamnyonga. Mark anamwambia, "Listen and listen to me again very well. Ukijaribu upokonye Neema, ukijaribu upokonye Ian Neema, Ukijaribu upokonye Neema Ian, walai nitakuua." Eddie anaanza kusema, "Umesahau niko na lawyer, I have a lawyer, I'm going to sue you, sijui nini." Mark akamwambia, "Go ahead and sue me." Wakaendelea kufight. Jojo hiyo time ndio sasa anaingililia, anakuja akamwambia, "Guys, stop." Anaanza kuuliza Uncle Mark, "Mark ni Uncle Mark ni nini?" Mark hata hakujibu, yeye akawaondokea. So Jojo na huyo business partner wakaondoka pia. Jojo akabaki hapo na babake ni kuongea wanaongea sasa. So Eddie akaanza kusema eti yeye ana try every way possible vile atapata familia yake. Na yeye Jojo ni nani? Alimwambia, "Dad, this is not the right way. Ni nini hii ya maana unafanya?" He, Jaden na yeye ndio huyu ameonana na Mark. Of course amemwelezea visanga zote vile wamekuwa wakikosana na Jojo, and of course anaanza kuiblame, maybe anaanza kuiblame it on Amani because of ile picha yenye ilifanyika and all that. Jaden anaanza kumwambia Uncle Mark, listen, usijaribu hata kutetea Jojo, angalia picha ndio hii. Mark akamwambia hapana, mimi hata sihitaji kuona picha yenyewe, but what I know is Jojo is a nice girl and Jojo anakupenda. Tunapata wakili ndio huyu amekuja, ni late hours. So anakuja anauliza Eddie, bosi, ni nini imefanya uniite hii masaa? Eddie anamwambia we tulie upangwe. Business partner pia yeye anaingia, wanamwambia unajua umekuwa ukitufanyia kazi safi, saa hii nataka tu kunini, nataka kukupongeza. Kukupongeza juu ya nini? Umekuwa ukinifanyia kazi mzuri, so saa hii hii resort yetu ndio inakuanga kila kitu, so saa hii tulie ushughulikiwe. Anakaakaa tena ushughulikiwe we. Tunapata sasa Jaden ni kuongea sasa, wanaongea ile serious na Mark. Mark anamuuliza kwa hiyo picha you want to mean Jojo alikuwa uchi? Jaden anasema alikuwa uchi. Uko sure uchi wa mnyama we? Anaanza kusema ati hizo picha vile zilichukuliwa zilikuwa tu zinakaa weird. Ujue hizo picha already ziko social media and all that ni nini, anajaribu kuongea. Jojo ameingia anaanza amewasalimia kina nani, Rachel na Amani, and then anauliza mamake ako wapi. Neema ndio huyu anatokelezea, anasema ha, Jojo ni nini? Jojo anamwambia okay, can we go and talk somewhere? Sawa, anatoka. Neema ndio huyu wanaanza kuongea. Ha, Jojo niambie. Ashaambia mamake kila kitu vile alienda akapata Mark akipigana. Neema ako hapa ako like oh, so you want to mean Mark ndiye alifanya makosa kupiga babako? Babako hana makosa. Hapana mom, that's not what I want to mean. I mean, he, Neema anataka kumuuliza oh, sahi ni sawa. You want to say that Ian is in a bad environment right now. But Ian mwenyewe ndiye tulimuulizanga if atataka kuhama akasema hapana. Jojo na yako ile zile za hapana, that was kitambo. Sahi mambo imebadilika. Can you just do something on Ian? Sijui nini. Neema anamwambia listen to me my sweet girl, hakuna kitu itabadilika. Jojo anamwambia oh, so hii story ya kidnapping Ian angekuwa kwa dad hainge happen. Reason being ati Duncan ndio angekuwa anachukua Ian na at the same time anam nini ndio angekuwa anamdrop na at the same time anamchukua. So Neema ako zile za oh, so you want to mean Ian will be safe with your dad, yes or no? Your dad ambaye alitutoka akaenda for all those years, akaenda akafanya vile vyote alikuwa anafanya na wanawake and whoever they were, alafu akakuja kujirudisha hapa, and then you expect my mind to be there. Jojo, you are so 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 sorry. I'm so so sorry because I'm no longer going back there. Jojo na yako zile za mom, this is for the best and this is for the best of Ian. Mamake anamwambia yes and I know what's best for my son. Huyo babake ako wapi sahi? Si angekuwa anakuja kumuona we? Argument ina hit kabisa. Na hivyo ndivyo episode iliisha guys. Acha tuone ya Tuesday vile kutaenda. Asanteni guys for the subs and everything. I'm really really grateful even for choosing to watch this episode over here. I'm so so grateful guys. Asanteni. Please leave a comment, like, share and subscribe. Thank you.